Katiba ya nchi inamtaka ofisa wa polisi wa trafiki kuwepo barabarani kuhakikisha kuwa sheria za trafiki zimedumishwa na wanaotumia barabara. Lakini katika barabara kuu za kutoka maeneo ya Namba hadi Sirare, Nyabisawa hadi Sori Karungu na Migori kuelekea Isebania katika kaunti ya Migori, maafisa hao ni kero kwa wasafiri. Wanadaiwa kuwahangaisha wenye magari hadharani, sio kwa sababu wanakosa lolote au kukiuka kanuni za barabara, bali kwa sababu sharti watoe kitu kidogo ili kupitia njia hizi.
Anataka atafute makosa kiasi kwamba asipopata anataka kuwekelea maneno tu ili uweze kutoa pesa. Kawaida wanachukua 100, lakini pia kuna saa zingine anaweza zidisha hii maneno hata ifike shilingi 500.
Maafisa wa polisi hasa wanaohudumu katika barabara kuu ya kutoka mjini Migori kuelekea Sirare walinaswa na kamera yetu wakipokea mlungula kutoka kwa kila gari lililopita hapo. Ni jambo ambalo wakazi wanasema sharti likomeshwe na tume ya huduma kwa polisi.
Hasara kubwa ambayo tunapata kwa sababu kila mara ukienda akichukua ile 100 moja, na pia biashara ya taxi ni ya pesa kidogo. Sasa kila mara ukienda trip pia anataka akate 100, sasa pia hatuoni vizuri.
Wengi wanadai kuwa maafisa hawa husubiri kondakta atupe pesa barabarani, kisha gari inapoondoka hutembea hadi eneo pesa zilipotupwa na kuziokota. Ni mbinu ambayo wanasema imebuniwa kuendeleza ufisadi barabarani.
Ukifika usipokuwa na kitu kingine kidogo ya kuwapatia, basi wewe unaharakishwa kwa kuwa wanakushika kwa vile umekosa kitu cha kuwapatia. Na sasa ukienda kujitetea unakuwa arrested.
Juhudi za kupata taarifa kamili kutoka kwa kamanda wa trafiki katika kaunti ya Migori kupata maelezo kamili hazikufua dafu. La kusikitisha ni kuwa iwapo kuna gari lenye kasoro linapita tu. Leila Mohamed, QTV.